Bana, hivi ndo vitu viwili ambavyo Haji Manara amevifanya siku ya leo, na watu wengi wanasema hapa itabidi kiongezeke kitu cha tatu. Kwanza kabisa, Watanzania wengi walikuwa hawajamjua vizuri Zaiylissa ni nani. Zamani alikuwa na date na Dulla Makabila, lakini baada ya hapo alipoingia kwa Haji Manara, hapo ndipo Watanzania wengi wakaanza kumjua kwamba Zaiylissa yupo hivi na hivyo, na hadi sasa hivi Zaiylissa ni mwigizaji anafahamika vizuri Tanzania nzima. Lakini kuna kitu ambacho kimetokea baada tu ya Zaiylissa pamoja na Haji Manara kuachana. Kwanza kabisa inasemekana kwamba ukiingia kwenye akaunti ya Instagram ya Haji Manara sasa hivi ameamua kufuta picha zote za Zaiylissa, picha na video zote ambazo alikuwa anapost mara kwa mara ameamua kuzifuta. Lakini pia Haji Manara inaonekana amejutia sana kumpatia pesa nyingi sana Zaiylissa. Kikweli Zaiylissa alikuwa ni mwanamke ambaye anaishi maisha ya kifahari sana, anapendeza, kila siku anakuja na mshono mpya. Hiyo yote ni pesa ambazo Haji Manara alikuwa anagharamia. Pengine Haji Manara alikuwa anatumia zaidi ya milioni 4, milioni 5 kwa mwezi mmoja, na sasa hivi Zaiylissa na Haji Manara hawako pamoja. Sasa Watanzania wamemshauri Haji Manara kwamba kama huyu binti amekuacha, basi moja kwa moja usimruhusu kuondoka na gari yako, wala usimruhusu kuondoka na kitu chochote ambacho ulimpatia pesa na vitu vya thamani vyovyote ambavyo ulimnunulia Zaiylissa vipokonye na chukua kabisa, kwa sababu huyu mwanamke pengine alikufanya wewe ni biashara. Hayo ni maoni ya Watanzania huko Instagram, na wanasema Haji Manara usiwaze sana, cha kufanya hapa ni kuchukua kila kitu ambacho ulimpatia Zaiylissa. Sasa hayo ndo mambo ambayo Haji Manara anaenda kuyafanya baada tu ya kuachana na Zaiylissa, na watu wengi wanasema sijui Zaiylissa hali yake sasa hivi itakuwaje, kwa sababu alikuwa ameshazoea kuishi maisha fulani ya luxury. Unajua Haji Manara ni mtu mwenye pesa nyingi sana, hivyo Zaiylissa alikuwa ameshazoea kuishi maisha fulani ya gharama na vitu kama hivyo, lakini kuanzia sasa hivi itakuwa ni ngumu sana, na Watanzania wanasema chukua kila kitu. Na Haji Manara sasa hivi ameanza kwa kufuta picha zote za Zaiylissa ambazo aliposti huko Instagram na vitu kama hivyo. Basi tusubiri tuone mwisho utakuwaje wa Zaiylissa pamoja na Haji Manara. Lakini pia inasemekana kwamba tayari ameshalambwa talaka tatu hadi sasa hivi tunavyoongea. Zaiylissa ameshapatiwa talaka tatu. Hizo talaka pengine zilikuwa tayari kabatini zimeandaliwa kwamba muda wote kikinuka anarambishwa talaka. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD na hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari na story mbalimbali.